Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nikulete huku kwengine ambapo nataka tupazungumzie. Bwana Clam, kwanza umeona Diamond aliposti kuwa yuko single kwenye page yake?
Yeah, niliona.
Ndio maana na wewe uka
Hapana. Haiko hivyo au unaweza kusema iko hivyo. Niliona hiyo posti. Baada ya kuona hiyo posti nilikuwa natarajia siku moja tu itakuwa ni hivyo.
Okay.
Yaani nilitarajia kuna siku itakuja kutokea kitu kama hicho.
Mahusiano yataisha.
Kwa nilipoona ile posti nilimcheki Zuhura, nikamuuliza yani what is wrong, yani nini shida na nini. Lakini ile message hili haikujibiwa.
Okay.
So kabla hajanijibu ile message nikaona nieleze hisia zangu na niongee nizungumze. So nikakumbuka kiukweli yeye ndi mtu alionifanya mpaka leo hii watu wanaona Clam anapata viewers, Clam anafanya vizuri. Hawajui chanzo ni nini, lakini chanzo ni Zuchu. Yeah. Kwao ni maneno yake, namna ambavyo maisha tuloishi, mahusiano yetu namna yalivyokufaga kufaga. So ilinitia hasira zaidi na zaidi kuweza kuhaso sana. Na ndio maana kila kukicha napambana kutokurudi nilipotoka. Kwa nikazieleza hisia zangu pale. Nikazungumzia kila kitu na kumkaribisha kwenye maisha yangu rasmi kwa mara nyingine. So nimemwambia maisha yamebadilika, vile nilivyokuwa mwanzo sivyo nilivyo sasa.
Kuchania kibunda.
Sio kibunda kile zaidi, ile ni pesa ndogo sana kiukweli. Ni pesa ambayo niliweza kuishika at least, nayo pia ilikuwa inanipa tabu kwenye kuikamata, lakini ni pesa tu ambayo niliweza kushika. So nilikuwa kama namuonyesha tu, naambia life imechange. So Ridhiwani yule, this time ni CLAM Vevo. So nilifanya vitu kama hivyo. Nikaposti. Wakati huo nimetuma message na ilikuwa bado haijajibiwa. Baada ya muda, kabla message haijajibiwa, nikaona Diamond ameenda amepost kwamba hawachani sio na nini sio nini. Nikaenda kule pap, nikaenda DM nikakuta message amei view tu ile, hakuinanilia hakuijibu, ila ameitazama tu pale. Kaangalia nikaona okay. Sasa sijajua walifanya vile ni kama kiki au waliachana kweli au ni vipi, sikuelewa kiukweli. Lakini mimi nilihisi wameachana kweli, na ndio maana nikaeleza hisia zangu. Kwa sababu hata this time wakatokea waachane, kama ndo ile ilikuwa ni kiki basi wakaachana kweli.
Mimi nataka utuelezee kitu kimoja kwa sababu umeongea kwa hisia imefanya mpaka mimi tena ndugu yako nianze kuumia. Nataka unielezee kitu kimoja. What happened between you and her? Nini kilitokea hapo kati mpaka ikafikia hatua mkakwazana, mkaachana? Yaani what really happened?
Maisha yana vitu vingi sana. Watu wanapitia mambo mengi sana kwenye maisha. Sometime unaweza ukakaa hivi unazungumza na mtu kitu, hata ile posti ambayo nimeiposti, kuna baadhi ya watu wakaja, wengine wanaandika eti wewe na Zuchu wapi na wapi. Wengine wanasema yani kila mtu, wengine wanakuambia kiki si na nini, unajua. Lakini kitu ambacho wao wanasahau, mimi simzungumzii Zuchu huyo ambao wao wanamzungumzia.
Wanamzungumzia wao, wanamzungumzia Zuhura.
Mimi namzungumzia Zuhura 2015, namzungumzia Zuhura huyo ndio namzungumzia mimi, yani ndio kitu ambacho wao wanasahau. Na hata kwa watu ambao watu wanaoelewa, wanaojua, wanaokumbuka ambao tuliishi maisha hayo, marafiki zangu, marafiki zake pia wanatambua. Sasa yani kuna vitu unakuta unaona kuna moment zinatokea unaona hii namna gani, lakini sitaki kulizungumzia sana, nitaonekana kama najiingiza ingiza sana huko. Kwa hiyo nilihisi ipo vile, na mimi natambua ni kiasi gani yeye ananipenda.
Subiri kwanza kabla hujafika huko. Sababu ya wewe yeye kukuacha wewe ilikuwa ni pesa.
Haikubezi sana kwenye pesa, lakini tunaweza kusema ni pesa kwa sababu issue kubwa kwanza ya yeye kuzinguana na mimi ni pale tu alipoanza unajua alichukuliwa alikuwa anaendaga endaga WCB pia kabla hata ya nanili ya kusainiwa, alikuwa na mazoea ya kwenda. Kwa alipoambiwa kwamba sasa tutakusaini, kabla hajasainiwa pia, kwa kuna namna sasa ikawa kama tumeachana magap. Yeah. Kwa mimi niko hivi, yeye yuko hivi. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kidogo. Lakini kuna moment zikawa zinatokea za hivi, mara waambie tafuta pesa, tufanye nini na nini, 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 kuna baadhi ya pesa unaombwa nini huna. Maisha yalikuwa ni low kipindi hicho, ndo nilitokaga Mlandizi nimekuja town, kwa nilikuwa bado pia sijajipata sana. Kwa hiyo yani ni changamoto kiukweli.
Maana hiyo hicho kikapelekea yeye kutengana na wewe, na ulipoteza mawasiliano naye baada ya kusainiwa rasmi WCB, ama ilikuwa?
Kusainiwa, kabla hajasainiwa mimi nikawa nimepoteza na nili na kwa sababu hakumpeleka tu akamsaini. Yani hakuenda tu akamsaini. Kwanza alikuwa anaendaga anafanya mazoezi, leo naenda kufanya mazoezi, okay fresh. Hivyo kwa life ikaenda hivyo, leo mazoezi na nini. So zile moment yani kuna na msijui sasa ndo nini ndo wanasema maisha na level sijui. Kwa ile level yangu na yeye kaona hii mbona jao. Kwa akaona hapana, akaishi maisha yake.
Tukizungumzia ile posti, kuna baadhi ya watu walihisi kama umetengeneza kiki kwa ajili ya kuboost kitu fulani. Kwa upande wako, tupe ukweli kwenye hili. Clam anataka kutengeneza kiki kwa ajili ya kuboost kazi yake ambayo ameitoa hivi karibuni.
Sidhani kama nina haja ya kutengeneza kiki ili mradi kazi yangu iende. Yani sidhani, kwa sababu nina kazi nyingi ambazo nimezitoa huko nyuma, lakini hazikuenda na kiki wala nini. Yani sidhani kama kiki ndio inanifanya mimi niwe Clam. Hiyo mimi nakuwa kwa kazi tu. Kwa hiyo yani kiki eti nimpigie Diamond bwana, fanya umemwacha Zuchu. Mimi nataka kutoa kazi yangu mpya ili mradi na mimi ni posti kama nirudi na Zuchu nini, bwana haiendi. Kwa hiyo ni maisha halisi, ingawaje kuna watu wanachukulia poa poa hivyo kwa namna yao ambao wao wanachukulia.
Nataka pia tu nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua kama Simba anaonaga message zote ambazo zinatumwa kwenye Instagram ya Zuchu?
Na ndio maana before nilikwambia message haikujibiwa, lakini nikaja kutazama niliona imeangaliwa na yani muda inaangaliwa message na kule, na nilikuta ndo Simba kaposti ile nini.
Unamaanisha nani alotazama hapo? Itakuwa Simba?
Sijajua, siwezi kulivaa sana na kuingia sana kwa sababu sikuwepo wakati hata wao wanatazama.
Ila kwa makadirio, kwa vile anaona inawezekana ikaa nazima la mazima.
Yote yanawezekana kwa kuwa hapo kwenye mahusiano, na ndio maana nikakwambia hata wakati mimi naandika vile nilijua wameachana kweli, na sikujua ni kama ni sasa, sijui kama ni kiki ilitengenezwa, alifanya tu kiki zao, au ilikuwa ni kweli au ni vipi au ni nini.
Sawa sawa. Nataka pia nikuulize hili. Unahisi kwa mtazamo wako Diamond anaweza akaachana na Zuchu?
Sijui, siwezi kuliongelea sana kwa sababu ni mahusiano, na hata ile posti nikaona kama vile ni hisia ndo zilinipelekesha niongee vile. Lakini hata mimi wakati niko na Zuhura kipindi kile, watu wengi walikuwa hawatarajii kama nitaachana naye.
Okay.
Ndio vile hata kwanza tukitembea watu wanasema mnaendana, mnaendana.
Sawa, wembamba wembamba.
Ya, basi sienda naye kimo, mimi ni mrefu kumzidi.
Okay.
Lakini watu yale maneno na nini. Kwa hiyo hata marafiki ndio waambia nimeachana naye bwana. So ilikuwa ni nanili, ilikuwa ni wakati mgumu hata kuambia watu kwamba nimeachana naye. Ilifikia stage nilikonda nikawa sitaki mpaka kula na nini, lakini nikaona life.
Lakini sisi tunaombaga ndoa ndugu yangu, na leo ni yaumul Juma, kwa maana ya kwamba inatakiwa uwaombee kheri, usiwaombee vibaya.
Mimi naombea heri wafike mbali, waoane hivyo.
Muda huo rohoni unasema Mwenyezi Mungu jalia waachane nirudiane na Zuchu.
Hapana. Yeye hajamuoa yule.
Okay.
Si ndio? Kwa kama hajamuoa Kama ikatokea ameachana naye, mimi naweza kumuoa.
Unaweza kufanya nikaa kabisa yani. Unaweza?
Why nisiweze?
Zuchu ana hela sasa hivi.
Sijui.
Najua wewe ni bilionea wangu, mimi sikatai kwenye hilo. Unanifanya naishi mjini, sikatai kwenye hilo. Ila sasa Zuchu ni bilionea. Kuna mapeni yake kayaweka benki ndugu yangu.
Bado afikie hata therusi kwa pesa nilizokuwa nazo.
Kwa maana ya kwamba wewe ni mkubwa zaidi yake kwenye masuala ya pesa.
Nina miradi mingi sana ya inayoniingizia pesa ya biashara na nini. Kwao ni bado hafikii. Na ndio maana naweza kumiliki kama mwanamke wangu, si mweu nikae niseme tu naweza sasa kumiliki Zuchu. So kama aliniacha kwa kisa cha kuwa hatuendani level, maskini na nini, so sio yule tena, ni mwingine.
Ila mimi kwa kweli naomba tu nimwombee msamaha ndugu yangu kwa Simba, kwa sababu najua kinachoendelea hapa ni moyo. Simba, naomba huyu kijana hapa mbele yako usimchukulie tu maanani, kwa sababu moyo na mapenzi ndio unampelekesha. Ama nakosea?
Mimi sizungumzi wala na ukikumbuka dakika chache nyuma nimetoka kukwambia kwamba walivyoposti ile posti before, wakati hizo nani zinaendelea, sikujua ni kiki au wameachana kweli au nini. Kwa mimi niliongea au nilichati hivyo kwa kujua wameachana. So kama hawajaachana walitengeneza kiki, ni kazi kwao.
Umeipokea sawa?
Mimi nilipokea ni kweli, nilichukulia ni tukio la kweli. Alafu tunakuja kuona kuna baadhi ya watu wananiambia kwamba ile ilikuwa ni kiki, walifanya kiki tu wale. Wengine wanakuja wananiambia mimi ndo nimeongea na Diamond na Zuchu tumepanga tufanye.
Hiyo nimeona pia.
Kwa hiyo lakini si kweli, hamna hicho kitu.
Lakini mimi nataka niseme kitu. Jana kulikuwa kuna sherehe ya Haji Manara. Watu tulitegemea kumuona Diamond akija na Zuchu. Lakini baada ya kuto kumuona tukaweka 90%, naweza nikasema kwamba hapa kati kulikuwa kuna misunderstanding. Ndio maana hata Simba akaamua kuposti vile. Ila tukikumbuka vizuri, tukirudisha nyuma, Diamond alishawahi kuposti kuwa ameachana na Zuchu, alafu mapenzi yakaendelea, kwa kumaanisha kuwa hawa watu wawili kuposti hizi swala za kuachana ni za muda tu.
Sitaki kuwazungumzia sana kiukweli, na naomba tuache hivyo kwa sababu inabidi pia niwahi, unajua?
Nimekumbuka.
Inabidi niwahi.
Kumbe inatakiwa tuende Kenya. Okay, sawa.